Yaani kwa kweli mimi nilikuwa napita tu hapa, lakini nikaona bora tu ni mdake huyu kuku kwa sababu
Wewe lakini si umeokoka?
nimeokoka ni kweli na nilidhamiria kuokoka, lakini sasa maisha yamekuwa magumu mtaani, migambo ananyang'anya vitu vyetu, maisha yamepanda, yapo bei juu. Kwa nikaona
Wewe umetangaza umeokoka.
ni kweli kuokoka sawa, nimeokoka, lakini sasa kuokoka bila hela kweli nitaishije mimi hapa mjini? Mtu mwenyewe ni mgeni tu hapa mjini. Sasa nitashikeje wokovu wakati sina hela? Maisha yamepanda, yani kila kitu kipo bei juu, sina hata hela ya kula. Kwa hiyo mambo ya kuokoka ni ya nini? Tu kwamba kama nipo kwenye shida Mungu atanisaidia, hata nikichukua kuku, nikiiba kuku wa jirani.
Au anko umeanza kuwa mwizi?
Sio mwizi, ila maisha ni magumu. Yaani mimi sio mwizi kabisa, ila maisha ni magumu. Sasa nifanyaje? Nitakula wapi mimi sasa? Sasa wewe hutaki kwenda shule? Unajua bei ya bajaji shilingi ngapi sasa hivi nauli kulipa hadi shuleni kwenu? Kipanda hapa hadi kule shuleni kwenu ni shilingi ngapi?
Ya nani?
800. Umeona sasa maisha, mafuta unajua bei yake dukani kwa sasa? Mafuta ya kula unajua?
Hapana.
Sasa wewe unaanza kuniuliza mimi kwamba nimenyang'anya viatu, angalia hapa ni migambo nilikuwa nakimbiza nao, wamenyang'anya viatu vyangu. Maisha yamekuwa magumu kila sehemu, yani kila kitu kimepanda bei. Maisha yani mimi nanyang'anya migambo nafukuza nao, alafu naanza kusema kwamba si naiba. Wewe unataka nikale wapi mimi?
Sasa anko ndo uibe?
Kwa sababu kwa nini hao migambo nikamate? Na mimi nitaiba, sina hela sasa. Mimi nikale polisi mimi. Nitakula wapi? Lazima hao kukota wameumbwa na Mungu, wameumbwa na Mungu hao.
Sasa mbona waliokoka waibagi?
Kuokoka ndo nini bwana, maisha ni magumu. Tu kwa Mungu, kwani si nitaiba tu leo natubu Jumapili, kwani Jumapili haipo? Si kesho tu Jumapili nitatubu.
Sawa, kesho kutwa Jumapili ukiiba leo unaweza ukafanyia chochote kile. Unaiba leo.
Ataniokoaga tu Mungu, sema okoaga Mungu anatupenda wote na maskini sisi anatupenda.
Sasa Mungu anapenda waizi.
Atanipendaga tu hivyo hivyo kwa sababu nikale wapi sasa mimi? Mbona migambo ananisumbua?
Wewe hujui za mwizi 40.
Hiyo ni ya kwenye madaftari hiyo. Hiyo ni ya kwenye madaftari. Siku 40 wapi? Mimi nikale wapi? Usinipigie kelele bwana.
Sasa ngoja.
Sasa mwache huyu kuku, mwache.
Sasa anko hutakiwi kuwa mwizi sasa.
Sasa sikiliza.
Watu wa Mungu vipi hapo? Mtumishi Onesmo, kuna nini? Kuna nini baba? Naona mnabichana.
Anaiba kuku.
Hapana, siibi kuku, yani mimi nimetoka huko, migambo wakana nifukuza, wamenyang'anya viatu vyangu mimi hapa.
Anaiba kuku.
Yani nilikuwa nafanya biashara zangu zote zimeharibika, nimeibiwa kila kitu. Yani sasa hivi kwa sababu vibaka wamekuwa wengi, si kwa sababu ya maisha magumu, nimeibiwa vitu vyote, TV ndani yangu nimeibiwa.
Kaona umeamua kuwa kibaka.
Sasa nitaishije? Ndio njia ya kula pekee iliyobaki. Nitaishije mimi?
Mtumishi, wewe si uliokoka, ulisema kuwa umeokoka.
Kuokoka ndo nini sasa? Kuokoka sasa mimi kweli utaokoka ukiwa una kanisa la pale kwa Pentecost Glory of Last Church pale kwa chini pale.
Sasa ngoja ni kwa lile. Sawa, sawa. Sasa uko kanisani kwenu, mimi ni kikosi kazi, naabudu kwa Mbarikiwa Mwakipesile. Sisi tunafundishwa hata katika ugumu wowote ule, katika ugumu wowote ule tunatakiwa. Hamjasoma nyewe kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani?
Imani yao mengine yameandikwa kwenye Biblia tu, yameandikwa tu huko. Mimi sijai, yani hayo ni ya kwenye Biblia hayo.
Hapana, kwa imani, yani kwa imani, yani kwa imani inawezekana kabisa wewe, yani kupitia imani, sisi kikosi kazi tunafundishwa kutoboa na kuishi yani kwenye ugumu wowote ule, kwenye ugumu wowote ule ambao unasemekana ni ugumu ambapo labda wengine wameshindwa, imeshindikana popote pale, sisi tunaamini hata na tukala na tukaishi na tukasurvive kabisa kabisa. Tunaamini kwenye ugumu wowote ule, hali ikiwa mbaya vyovyote kwa wote, wewe ambao ndio unajiita mcha Mungu, kwako wewe ndio unatakiwa uwe nani problem solver. Wewe ambao ndio unajiita mcha Mungu, inatakiwa uwe na suluhu ya mambo mengi sana. Sasa wewe mwenzetu, yani ndio umeona yani ndio kabisa, yani ndio suluhu ya mwisho, yani ndio kwenda kuiba kuku baba.
Labda nikuambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa mwanachuo. Nimemaliza chuo, nilitegemea kwamba nitaajiriwa. Ajira hazipo. Nimekaa tu mtaani, nikaamua nianze kufanya vibiashara vidogo vidogo. Nafanya vibiashara, nauza viatu vyangu pale na mwaga pale Mwanjero pale Sido pale. Wamekuja migambo, wamekimbia na viatu vyangu. Baadaye eti nauzia eneo la stendi. Nimeenda kufungua kakibanda kangu kadogo pale tena maeneo ya CCM nimefungua pale.
Nimefungua pale, wamekuja TRA tena kuniwekea mapato makubwa.
Mm.
Yaani wamenifilisi, sina chochote hapa. Yaani hapa nimechanganyikiwa sasa masuala imani ndio mbona nimeshindwa kunipa hela. Yaani kwa nini mimi nitaendelea kuiba? Bora niibe tu, bora niibe.
Hapana, hapana baba, ngoja nikwambie.
Maisha yamekuwa magumu. Mimi
Umewahi kumsikia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile?
Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni wa wapi?
Mm. Kuna kanisa linaitwa Kikosi Kazi cha Injili. Pale ukienda unakutana na vijana wengi sana, na mimi mwenyewe nikiwemo pale, unakutana na vijana wengi sana ambao walikuwa mateja, walikuwa wavuta bangi, wameweza kubadilika kabisa, na sasa hivi wanafanya biashara zao. Ni kweli hiyo kero ya migambo wanakutana nayo, hiyo ya kupanda sijui na nili vitu, na wao wanakutana nayo, lakini unakuta kuna injili inapigwa pale baba, kuna injili inapigwa mpaka 800 hiyo ambayo unaiona ni ya bajaji, yaani ni inakokota utafikiria ni ka 200 yani. Kuna injili inaeleweka pale, ninalainisha mambo, inalainisha akili yako mpaka unajiona yani kuweza yale ambayo yani ulikuwa hujawahi kufikiria kabisa, ulikuwa hujawahi kufikiria. Unaonaje basi hata ukienda kutembelea kwenye lile kanisa pia ukajaribu, na nina uhakika utapata mbinu walau.
Sasa huyo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile naye msema kwamba vijana kama mimi wanafanya kazi katika kipindi kigumu.
Mm.
Sasa hilo kanisa ataniombea mimi TRA wasio wanakuja kunidai pale dukani kwangu. Ataniombea.
Ah, hapana, kuna elimu ambayo unaweza ukaipata tuna kwa kweli hata maswali mengine yanakuwa magumu kushauri watu kwa kipindi hiki.
Maisha magumu siku hizi.
I say.
Tunapenda kuishi maisha ya haki, tunapambana, lakini tunatingwa kila kona. Tukijaribu kufungua kibanda haka TRA hawa hapa. Yaani tukijaribu kufanya kazi hii migambo hawa hapa hutaki tutaishije maisha ya haki? Huyo mchungaji sasa ataweza kutuombea watu hao waache?
Ah,
Hawa TRA waache kutusumbua, hawa migambo wanaonyang'anya viatu vyetu waache, ataweza kutuombea? Ashushe upako kutoka mbinguni, tutakuja kanisani kwake.
haleluya. Basi ngoja nitatafuta jibu baba, lakini usiibe kuku. Nitatafuta jibu, nikipata jibu ndakuletea, lakini usiibe kuku baba.